الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال: أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم، لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. صدق الله العظيم. Tunaendelea na suratu Maryam, bado tuko katika kusikiliza dawa yake Sayyidina Nabiyullah Ibrahim ala nabiyina wa alayhi wa alihi ma afdalu salatu wassalam, akimlingania huyu babake huyu ambaye ni ami yake. Watu wametoa dalili chungu mzima kuonyesha kama huyu ni ami yake, si baba yake mzazi. Tayib, anasema ya abati, e babangu, la taabudi shaitana, usimwabudu shaitani. Inna shaitana, hakika shaitani, kana lirrahmani, amekuwa huyu kwa Mwenyezi Mungu, asiya, mwenye kuasi mno, mubalagha ya kuasi mno. Ya abati, e babangu, inni akhafu, hakika mimi nachelea na khofia, an yamassaka adhabun min arrahman, kukushika wewe kukupata wewe adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Arrahman. Kamtumia jina hilo ajue sasa Arrahmani mwenye kurehemu wema na waovu duniani, ajue sasa kwamba Arrahmani atakuja kuniadhibu mimi, ajue kwamba kule kwenda kinyume kwake kule, basi huyu Arrahmani huyu na sifa yake hii kubwa alikuwa nayo atakuadhibu. Kawa ukijua, usione tu kwamba Arrahmani ni Arrahman, Arrahim kwa Arrahim, atakuja kukuadhibu. Hakubali mwende kinyume mwabudu mwingine, kwa mwabudu shetani, kuabudu jiwe. Fatakuna lishaitani waliya, kwa sababu sasa wewe ukawa na shetani ndio karini wake ndani ya moto, mkawa pamoja. Qala, akasema huyu mzee huyu, araghibun anta an alihati, hivi umekuwa mwenye kuchukia wewe, hivi umekuwa mwenye kuchukia wewe, anta wewe, an alihati, kuchukia kuchukia miungu yangu. Ya Ibrahim, wewe Ibrahim, la in lam tantahi, ukitokoma na hii dawa yako kuniletea maneno haya, la arjumannaka, nitakutupia wallahi, nitakutupia maneno mabaya mabaya, au nitakutupia mawe wahajurni malia, na unigure nihame niondokee hapa tena muda mrefu sitaki kukuona. Sasa ndio maana anaona anakerwa na hii dawa. Na mtu akiwa si Muislamu ukimwambia maneno haya yanamtia tiki sana. Yule Thumama bin Uthala, sahaba mtukufu radhiallahu anhu warda, kabla hajasilimu alikuwa akimchukia kweli kweli Mtume za sallam.
Kabla ya kusilimu kwake akiwachukia Waislamu, watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli kweli. Kabla ya kusilimu kwake akiuchukia mji na ukawa Mtume, vitu vyote hivi vinamtia kero, hana raha hata kidogo. Imam alikamatwa huyu katika mateka baada ya vita, akafungwa na mtu mwenyewe alikuwa na hifu kigonda kweli kweli, lakini alikuwa na watu nyuma. Basi huyu Thumama baada ya kusilimu kwake akamwambia Mtume sallam, wallahi mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, hapakuwa na sura katika ardhi, sura ya mtu yenye kuchukiza kwangu mimi kama yako wewe. Lakini leo hii baada ya ameshasema maneno haya, umepambaukiwa uso wako ni wenye kupendeza mno kwangu mimi katika nyuso za watu wote. Akamwambia, wallahi hapakuwa na ardhi nchi ambayo yenye kuchukiza mimi kama nchi yako, ardhi yako, lakini leo imepambaukiwa nchi yako yenye kupendeza mno kwangu mimi kuliko nchi nyingine zote, ardhi yote. Pia akamwambia, hapakuwa na watu wenye kuchukiza kwangu kama hawa kaumu yako, hao masahaba, lakini leo hii ni watu wenye kupendeza mno kwangu mimi. Baada ya kubadilika tu kutoka kwenye ukafiri na kuingia ndani ya Uislamu, hali yake imebadilika. Kwa hivyo mtu akiwa si Muislamu anakuwa na msongo mkubwa kuliko ndani ya nafsi yake. Hataki kusikia. Mmoja sheikh kumwambia mimi si Muislamu. Kwa nini wewe Muislamu? Anataka biashara. Anaambia sikiliza bwana, usiniambie chochote mimi. Mimi hii dini yangu ndio hivi hivi. Usiniambie chochote, hataki kusikia lolote. Anambia haifai hivyo. Sikiliza hivyo kidogo. Naweza nikataa, sitaki kusikia chochote. Anambia usifanye hivyo. Nakwambia bibi, haya haya unayakataa wewe. Wallahi ukija utakuja kukumbuka wewe. Naambia utakumbuka ukitaka usitaki. Utakumbuka alikuja mtu akaniambia maneno kadha kadha kadha, mimi nikamwambia sitaki. Utakumbuka, hayatasaidia tena ukishaondoka duniani. Lakini haya yako utanisikiliza nikiwa na manufaa kwako, alafu ukaja ukanufaika nayo, basi pia utanikumbuka, utasema do, kama sikutokea huyu basi mimi sijui ningekuwa niko wapi leo. Anaambia pamoja na yote anatoa huyo anaambiwa na mwanawe, manake ni mtoto wa ndugu yake, anamwambia kwa mapenzi ya ndani kabisa, lugha pole anatumia Nabii Ibrahim, ya abati, e babangu, la taabudi shaitana, usimwabudu shaitani. Manake vipi? Bitaatika iyahu, kwa kutii kwako kama unamtii shaitani. Shaitani ndio alomzaini anaabudu masanamu, fi ibadati al-asnami, katika kuabudu masanamu. Usimwabudu shaitani. Shaitani anakuzaini ndio unaabudu sanamu. Sanamu yake halisemi, sanamu halisikii, sanamu kama utalipiga makofi hapo haliwezi kukujibu, haliwezi kusikitika, haliwezi kufanya lolote. Unaliabudu vipi? Na alafu umelitengeneza mwenyewe ama hujatengeneza mwenyewe, limetengenezwa na pia unajua kama hili jiwe. Lakini ndio kutaka kujua kwamba Mwenyezi Mungu, faman yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Shukuru Mungu wewe ni Muislamu, shukuru hodari wako. Tena shukuru Mungu sana. Kwa hivyo hawa jamaa walikuwa na akili kweli kweli, hawa mahodari. Ukisikia wewe kama unasoma sera ukasikia bila habari za vita na unapata habari utafikiri wana mitandao. Unajua kupita msafara watu fulani, umekuja watu fulani, umekuja watu fulani. Unapata wana akili kweli kweli, washirikina na Mayahudi wote wana akili. Lakini Mungu hajawaandikia hidayah, uongofu. Na hawa waliokukosea vipi? Mahodari kweli kweli, mabingwa, madaktari. Ukienda India kule daktari baniani anakwambia sasa tutakuingia kwenye theater kwenye operation. Muombe Mungu wako na mimi niache na Mungu wangu. Anakuja kupinduka kwa ng'ombe huko naye anamwabudu ng'ombe wake, mimi naingia kazini bana. Hii kazi nataka uisimamie vizuri. Na wewe unamuelekea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimetoka kwetu nimekuja kufanya operation. Ya Rabbi, nusuru ipite salama hii. Sasa tena anajua kwani nikwambia na wewe anajua sana. Lakini basi ndio hiyo hidayah ya Mwenyezi Mungu. Ya abati, e baba, la taabudu shaytana, usimwabudu shaytani. Inna shaytana, hakika huyu shaytani, kana lirrahmani, amekuwa kwa Mwenyezi Mungu asia, na kila kingine hisia, ipo hisia kwani au asia na aini inafataha sawa sawa aya.
Asiya. Asiya.
Tayib, asia amekuwa ni mwenye kuasi mno, ay kathiru al-isyan, huyu shaytani kathira al-isyan, wingi wa kuasi, kathira al-isyan.
Qawluhu bi ta'atika iyyahu ay fal murad bi ibadati imtithalu amrihi fi ibadati al-asnam. Maana yake huyu mzee huyu anafuata amri ya shaitani kuabudu masanamu, ndio bitaatika iyyahu, yani kutii kwako kumtii shaitani. Vipi? Maana yake imtithalu amrihi, kufuata amri ya shaitani kuabudu yale masanamu. Haithu hasanaha lahu, kwa namna ambayo shaitani ukampambia uzuri biwaswasatihi, kwa sababu leo wasiwasi wake anamtia. Akitaka kutaharaka anambia ni hili jiwe ndio liko sawa sawa, liabudu na mambo yako mamuradi wako wote unakuwa kuabudu hili ni sanamu, abudu sanamu, siache. Huyu Ibrahim anakubabaisha hata bwana, alafu mtoto huyu kazaliwa juzi, sasa amekuwa ananifundisha mimi, anajua yeye ndio akili zake bwana. Tayeb, qawlu asiya ay wa ta'atu al-asi isyan, na taa ya mwenye kuasi inageuka inakuwa ni kuasi. Yule anaona fanya taa anaabudu masanamu na ibada, kumbe ndio isyani, ndio kumwasi Mwenyezi Mungu. Ndio hao watu wanakwenda makanisani, wanakwenda kwenye sehemu nyingine, wanaona wanafanya ibada vile, kumbe ndio wanamwasi Mwenyezi Mungu, wanamshirikisha. Wao wanaita ibada, usiku wa ibada, usiku, alafu unazima taa unafanya tena, ukishikwa tulia, unaambiwa uko ndani ya ibada. Unafahamu eh? Ukishikwa wewe tulia, popote utakaposhikwa tulia, unajua kupiga kelele. Kitoka tena kama utaenda kuzungumza, muona maajabu haya. Ibada hizo. Watu wanaenda kufanya ibada kwenye nyumba za ibada. Zamani walikuwa hawana tasbih, sasa tunawashika tasbih. Zamani walikuwa hawana, yani mambo mengi wanataka kufanya kwa Uislamu. Na baadhi yao walikuwa kwa tofauti na Uislamu. Haya, akiendelea kusema ya abati, babangu, inni akhafu, hakika yangu mimi nachelea na khofia, an yamassaka adhabu min arrahman, kukushika wewe, kukupata adhabu kutoka kwa huyu arrahman. Naam, in lam tatub, ukitotubia. Na kutubia kwake ni kusilimu, kusalimu amri, kumfuata Nabii Ibrahim na ile dawa alomwambia asilimu tu basi, Mwenyezi Mungu atamsamehe na madhambi yake yote aliyofanya kuabudu masanamu na upuzi wote alikuwa amefanya kabla ya kusilimu. Na ndio katika rehema zake Mwenyezi Mungu. Aliyesilimu yote Mwenyezi Mungu anamsamehe makosa yake yote aliyofanya, hata kama ameua, amedhulumu, namna ya kudhulumu. Ila akiingia ndani ya Uislamu atakajua sasa hizi ni haki zake, pana shaka azirudishe mwenyewe. Azirudishe. Ana ulevi amwage, anaunga anauza, sambaratishi tena, sibaki kumana, basi wacha nimalize stoki hii, imalizika basi. Kisha silimu, mtu amalize stoki. Sambaratishi yote ifai. Yuko mmoja akafuta masala. Mtu alikuwa anauza unga. Alafu katubia kwa Mwenyezi Mungu. Ile biashara ya unga akanunua majumba na pesa bado kwenye akaunti. Kauli je, vipi baada ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu hii vipi ile bali iliyobaki halali yake? Jamaa amejibu halali yake, haina taabu. Basi kama ni hivyo watu watafanya mchezo. Atakwenda mtu atauza, alafu atatubia. Shatajirika sio? Atarudi kwa Mwenyezi Mungu. Atalia sana machozi. Ya Rabbi mimi nifanya sivyo. Ya Rabbi mimi hivi, ya Rabbi mimi hivi, ya Rabbi mimi hivi. Alafu kwa kesho watia watu wazimu, kishachukua pesa kwa njia ya urahisi, ndio halali yake. Watu wengine wanapoteza watu bwana. Masheha wanapoteza watu sasa hivi, imesha kazi kwao watu wasiosoma. Watu wanataka kusoma sasa hivi. Kusoma ni jambo limekuwa kero kubwa kusoma dini. Hakuna kero kubwa sasa hivi duniani kama kusoma dini. Kero kwa msomaji, kero kwa waliomzunguka. Unaenda wapi? Anaenda msikitini. Oh, unakwenda msikitini sasa hivi. Mahali gani? Unaonekana kama mpumbavu wewe. Mtoto wako anashika dini, unakuwa mpumbavu. Mtoto anasoma, anakuwa zao mpaka vyuo, ukashika watu wake wakae msikitini kila wakati. Alafu atajiendesha vipi kimaisha watoto wako? Kwani wewe unajiendesha vipi ulikuwa? Wewe umechimba pesa kwenye ardhi shambani kwako unakifukua tunazipata pesa. Basi watu wanapotezana kwa fikra kama hizo. Kwa hiyo hapa anamwambia bwana, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, mimi nachelea na hofia kushika adhabu kutoka Mwenyezi Mungu. In lam tatubu, ukitotubia. Ukitubia Mungu anakusamehe. Mtume sana anasema adham ataibu min adhambi kama la dhanba la, Mwenye kutubia kutokana na dhambi kama asiyekuwa na dhambi katika rehema zake Mwenyezi Mungu. Fahamu eh? Mwenye kutubia kufanya madhambi wewe hata basi ukitubu kwa Mwenyezi Mungu karudi kweli kweli, lazima usamehe kama la dhamba la, kama asiyekuwa na madhambi, kwa maana Mwenyezi Mungu amekusamehe makosa yako. Yule mmoja siku wa 99 akaua na 100, nini matokeo yake? Mungu amsamehe, kwa sababu ilikuwa Mungu shamtia ilhamu arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na sisi Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kutubia. Tufe hata kwa tumetubia, Mwenyezi Mungu atukufulie dhambi zetu. Hatuziwezi adhabu sisi za duniani, hatuziwezi za kaburini huko mbele, makaburi hatusubiri, hatuziwezi adhabu za akhera, hatuziwezi. Hakuna adhabu yoyote ya Mungu tunaiweza sisi. Hii njaa tu inakusumbua kwamba leo umeamka unatafuta pesa, una haja na pesa, basi pia natosha hiyo kwamba ni adhabu. Ya abati, e babangu we. Alafu mwambia fatakuna li shaytani waliya, in lam tatubu, kitotubia wewe na kofia mimi itakupata adhabu wewe. Fatakuna li shaytani waliya, ukaja ukawa kwa sababu ya kutotubia kwako ukawa kwa shaitani nani waliya, ay qarinan fi nari. Hapa akasema nasiran wa qarinan fi nari. Alafu Sheikh Ahmad Sawi ndani ya hasha hii tunaona alivyosema nasiran maana yake mwenye kunusuru, maana haijaja na maana utaiona hapa. Wa qarinan, utakuwa ni qarini wewe fi nari, na huyo shetani makarini mwendani wako utakaa naye motoni. Unaweza mambo kama motoni wewe na huyo ibilisi shetani. Tayib, qawluhu inni akhafu an yamassaka adhabun, ay fi almustaqbal, adhabu itakumpata baadaye. In lam tarji, ukitorejea wewe kwa Mungu, kwa Mola wako ukawacha kuabudu masanamu. Wa innama abara bil khawfi, hakika si lingine amefasiri au ametamka nini neno la khawf bil inni akhafu, li'annahu lam yakun qati'an bi mauti ala al-kufri, kwa sababu hakuwa mwenye kukata kwamba huyu atakufa katika ukafiri, ndio maana akamwambia nahofia. Bal kana mutarajian iman, na Bwana Ibrahim alikuwa anataraji hii dawa anayofanyia, hataji kwenda kaslimu, anamwambia, lakini wapi Mungu hakujalia hivyo. Wa qila al-muradu bil khawfi al-ilmu, wengine wanasema makusudio hii inni akhafu, maana inni a'lamu, mimi najua, maana kwa maana elimu mimi najua, mfahamu kwamba wewe badala inni akhafu, mimi najua, inni a'lamu an yamasaka adhabu min arrahman, kwamba itakupata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mfahamu. Wal aqrab, lakini tafsiri iliyokuwa karibu mno al awwal, ile kwanza, inni akhafu, mimi nahofia zaidi, mimi nahofia maana fi mudhari, mimi nahofia wewe sitakupata adhabu. Li'annahu law alima, law angekuwa amejua Nabii Ibrahim adama hidayati, kukosekana kwamba huyu jamaa kuongoka kwake, ma khatabahu bihadha alkitab allatif, asikia mkhutubia kwa kitabu kama hii ambayo ya upole kabisa anamtumilia. Mfahamu, lao alijua sasa kwamba huyu atakufa kafiri, hatapata uongofu, angemtumilia ukali bwana. Eh bwana wewe, usikii wewe. Ngoja wewe sitofumba macho wewe. Utaona nini kitakaanza kupata hapo wakati wa kufumba macho. Alafu utaona ukishuka ardhini. Alafu utaona sikufufuliwa wewe. Wewe utakusikia mimi wewe, mimi mtume wa Mungu basi tuone. Hajamtumilia lugha hiyo. Kamtumilia lugha za upole kama unavyosikia, ya abati, e babangu, la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati, e babangu, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, mimi nahofia wewe isikupate adhabu, ikakupata adhabu wewe kutoka Mwenyezi Mungu, fatakunu ni shetani walia, ukawa ndio mwendani wa shetani wewe katika moto. Qala araghibun, yani akamwambia naam. Qawluhu nasiran wa qarinan, almunasab au almunasib ni kunasibiana hapa aliktisaru ala tafsiri bilqarin. Jalaluddin Mahalli tafsiri yake alisema na ile fatakuna lishaitani wali, akasema yani nasiran wa qarinan fi nar, au sio? Hata Sheikh Ahmad Sawi anasema almunasib aliktisaru ala tafsiri bilqarin, ile ni kunasibiana, ile kuafulizika, ni kufupilizika na tafsiri yake hii bilqarin. Alisema qarin fi nar bas, yani walia ni qarina fi nar, li'annahu ba'da dukhuli fi al'adhabi, kwa kuwa alkika hanna shani, baada ya kuingia ndani ya adhabu mtu la yataatta muawanatuhu wala munasaratuhu, Haimkiniki tena kusaidiana naye mtu kama huyo na kumnusuru. Vipi? Nyote mmeutani. Vipi, nani atamsaidia mwenzio na kumnusuru? Hakuna. Sasa hapa akasema nasiran wa qarina fi nari. Kwa hivyo sawa ni kusema mwendani wewe, mwendani wake shetani ndani ya moto. Yeye nasira kama si pahala pake hapa. Tayib. Qal, akasema Nabii Ibrahim alayhi salam. Akasema yule bwana yule, naam. Ya qala araghib, amesema yule Azar anaitwa yule, sio? Anaitwa Azar. Araghibun anta an alihati, hivi ni mwenye kuchukia wewe, wachukia miungu yangu ya Ibrahim, Ibrahim. Hii ani hizi herufi zinabadilisha tafsiri, kama kumwambia mtu raghibtu fika, nimekupenda, au arghabu fika, nakupenda, arghabu anka, nakuchukia, au raghibtu anka, nimekuchukia. Kama mtu wafuqaha anasema kinakukosa, ikiwa mtu akukubaliwa, tambua lasta bimarghubin anka, lasta bimarghubin anka, ukuwa wewe mwenye kuchukiwa, na ikikosa yako kama imekubaliwa, na ikiwa sio kutakiwa, jamaa hakutaki, utamwambia lasta bimarghubin fika, wewe kuwa mtu mwenye kupendwa. Sasa tunaona maneno vipi unamwambia mtu aleta kosa bana, lakini mafuqaha wameweka maneno yao ndio vitabu ndio unatumia, utafanya nini sasa? Sasa na hapa imetumika qala araghibun anta an alihati, hivi wewe ni mwenye kuchukia ni mwenye kuchukia wewe Ibrahim, an alihati, kuchukia miungu yangu, ya Ibrahim, wewe Ibrahim, la in lam tantahi, ukitokoma, yani ukitoacha wewe kuniletea maneno yako haya, la arjumannaka. Araghibun hi mubtada wa anta anasema fa'il, sadda ma sadda al-khabar. Haya, wasawaghahu ijmaluhu ala al-istifham wa huwa aula min man ja'alahu khabaran muqaddaman. Tayib, wa anta, na wewe, anasema mubtada muakhar لأنه يلزم عليه الفصل بين العامل وهو أراغب والمعمول وهو عن آلهته. Basi araghibun, hivi mwenye kuchukia, anta wewe, an alihati, wachukia miungu yangu, la in lam tantahi, ukitokoma ukitoacha, naam, qabala at-ta'attufi wal-latafata fi al-khitab bil-fadada wal-ghilza. Huyu bwana kalinganiwa na Nabii Ibrahim kwa upole kabisa, lakini yeye kamgeukia mwanae kwa lugha ngumu, lugha nzito na kali. Ambia bwana wewe, araghibun alihati wewe, la in lam tantahi, ukitoacha ukitokoma, la arjumannaka. Kamtumilia khitabu hizo, fanadahu bismihi, ikisha akamwita kwa jina lake. Huyu bwana Nabii Ibrahim kamwita ya abati, kwa heshima, baba, ami yake sio, baba. Wasaddara kalamahu bil inkari, akaanza maneno yake kwa inkari, kukemea. Wahaddadahu, na kumtisha, biqauli la in lam tantahi la arjumannaka, ukitoacha ukitokoma, la arjumannaka, nitakupiga mawe, nitakupopoa kwa mawe. Habibi, msimama
Iko sawa.
yani qawlu bil hijara ay hatta tamuta, nitakupiga kwa mawe hatta tamuta, mpaka utakufa. Huko juu anamwambia bil hijara, anasema qala araghibun, hivi ni mwenye kuchukia, anta wewe, an alihati, na miungu yangu wewe, ondoka an alihati, no ondoka. Fataibuha, ukawa unatia aibu, basi ukawa sababu inatia aibu miungu hiyo. Basi la in lam tantahi, ukitokoma ukawacha, ani taarrudi laha, na kuacha kuwaingilia hao miungu, la arjumannaka, wallahi nitakupiga Takutupia maana yake macho nini, bil hijara, kwa mawe. Wallahi la arjumannaka, wallahi nitakutupia bil hijara, kwa mawe, utakuwa chini ya mawe na kupiga nayo. Kaamua hata tamuta au tukhali sabili, au utaniachia nchi yangu, utaacha naachia na shughuli zangu, usiniingilie. Wahjurni maliya, na nigure mimi hapa muda mrefu, daharan tawila, nihame mimi bwana, nenda na safari zako, niachie mimi na ibada yangu kuabudu masanamu. Au hii wa la arjumannaka, au maana yake nini? Au bilkalami, nitakutupia maneno alqabihi, maneno mabaya. Fahdharni, basi kuwa na hadhari na mimi, usiniingilie ingilie na hiyo dawa yako kulingania mimi. Kampa onyo hilo eh. Wahjurni malia, na unihame mimi dahran tawila, muda mrefu, zama zote mimi usiniletee habari hizo, niachie mimi na salamu yangu. Fahdharni qaddarahu isharata ila anna qawlahu wahjurni maliya ma'tuf ala mahdhuf liyahsula tanasubu baina al-ma'tuf wal ma'tuf alayhi. Naam. Qal, yule bwana Nabii Ibrahim alayhi salam qala salamun alayka, amani juu yako. Saastaghfiru laka rabbi, nitakutakia msamaha wewe kwa Mola wangu. Innahu, hakika yeye huyo Bwana wangu, kana bi, awe kwangu mimi, maki hakuacha kuwa kwangu, hafia, yani barran, mwenye kunitenda zema, mtakalo mimi ananipa. Mfahamu eh? Qala, amesema salamun alayka, amani juu yako. Saastaghfiru laka, nitakutakia msamaha wewe rabbi, kwa Mola wangu. Innahu, hakika yeye Mola wangu, kana bi, awe kwangu mimi, hafia, mwenye kutenda zema. Ajabu hapa, nabii yoyote akiomba Mwenyezi Mungu anamjibu. Na hii salamu kaitoa bwana, ni salamu gani hii? Salamun alayka qala salamun alayka minni, kutoka mimi, ai la usibuka bimakruhin, maana sitakupata kwa jambo lenye kuchukiza, sitakufanyia jambo lolote la kuchukiza kama wewe ulivyotukana mimi. Naambia nikome, niwache kuleta, utanipiga mawe, mimi sitakuletea maneno ya ufidhuli. Kamtumilia salamun alayka. Tupo Saastaghfiru laka rabbi, nitakutakia wewe kwa Mola wangu msamaha. Innahu, hakika yeye, kana bi, awe kwa mimi, hafia, ay min hafia, min hafia inatokana hii hafia, ay barran, mwenye kutenda sema. Fayajibu duai, akawa fayajibu dua, fayajibu dua, na akawa mwenye kujibu dua, anajibu dua. Waqad waffa biwadihi biqawlihi almadhkur, yeye Nabii Ibrahim ametekeleza agizo lake kwa neno lake hilo alilotaja fi Shuara, katika sura Shuara. Asema nitakwambia dua mimi kwa Mola wangu, sio nitakwambia msamaha. Akasema waghfir li abi, akamwambia dua, katekeleza waghfir li abi. Inamalizika vipi haya alafu innahu katika sura Shuara aya 86, wafungua haraka haraka, sasa inamalizika vipi? Sura Shuara aya 86. Haya, wa hadha, na hii maneno yake haya Nabii Ibrahim alayhi salam, kabla an yatabayyana lahu annahu aduwwun lillahi kama dhakarahu fi Baraa. Wa hadha, na hii kusema waghfir li abi, aya 86, waghfir li abi, asema hii wa hadha, na hii kusema maneno haya kumwambia babake, kabla yatabayyana lahu, kabla kudhihirika kwa Nabii Ibrahim, annahu, kwamba huyu Azar, huyu ami yake huyu, aduu lillahi, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu, kama dhakarahu Fi Bara, kama alivyotaja katika sura Bara. Naam,
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
innahu kana
من الضالين.
katika watu walikuwa wamepotea, na hii adhalin wengine pia inakuja kwa maana ndio hiyo adhali wenye kupotea. Naam, adhalimina ndio kwa wengine kwa maana kafiri, makafiri. Tayib, tuko wa qul li abi innahu kana min adh-dallin, mkufurie dhambi babangu, hakika yeye alikuwa ni katika watu waliopotea. Tayib, na hii malia wahjurni malia, yani dahra tawila, ay ala alhali min fa'il wahjurni, itazilni saliman la yusibuka minni madara, itazilni, niepuke mimi hali ya kuwa mwenye kusalimika, la yusibuka minni madhara, sio upate madhara baba na mtoto. Ay la usibuka bimakruh, na hii kaulu la usibuka bimakruh, ay fa huwa salamun. Hii alimwambia qala salamun alayka, ay la usibuka bimakruhin. Hii maana yake nini? Maana yake fa huwa salamu mutarakatin wa muqata'atin, ni salamu ya kuachana na kukatana. Hii salamu ya alimwambia hii ile ya kumtakia mtu amani, salamun alayka, hii salamu mutarakati wa muqata'atin, salamu ya kuachana na kukatana. Basi wewe shika lako na mimi nishike langu niondoke. Tayib. Saastaghfiru laka rabbi, ay atlubu ghufranahu laka, na nitamtaka Mola wangu akusamehe wewe almutarattib, msamaha ambao uliotungamana ala hidayatika, juu ya kuongoka kwako, wa islamika, na kusilimu kwako, akusamehe akuongoze Mwenyezi Mungu. Lakini wapi, Mungu hakutaka bwana. Hafia ay mubalighan fi ikrami wal lutfi bi wal itinai bishani, Mwenyezi Mungu amekwenda mno katika kunikiribu, kunifanyia upole na kujipotolea na jambo langu, kujishughulisha na jambo langu. Tayib. Naam. Qawluhu wa hadha qabla an yatabayyana lahu annahu aduwwun lillah, neno lake ile amesema hii kumwambia astaghfiru laka rabbi, hii kabla ilikuwa ya kubainika kudhihirika kwake yeye na Bwana Ibrahim kwamba huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu, huyu Azar. Anasema hadha jawabun, hii ni jawabu amma, kutokana na ambayo yuqalu, husemwa kaifa yajuzu listighfaru lilkuffari, vipi inajuzu kuwatakia istighfari makafiri? Sababu huyu alimwambia kabla hajadhihirika kujua kwamba huyu hasa ni adui wa Mwenyezi Mungu, utamwambia astaghfiru laka rabbi, lakini angekuwa shadhihira sana jua ni kafiri, wapi, haifai kumwambia kafiri istighfari. Tayib. Faajaba, kajibu bi annahu istaghfara lahu qabla ilmihi annahu adu, qabla ilmihi annahu adu lillah, kwamba yeye amemtakia istighfari babake, kumtakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kutambua kwake yule Nabii Ibrahim kwamba huyu bwana kumbe ni adui wa Mwenyezi Mungu. Alipojua kwamba ni adui wa Mwenyezi Mungu, tabarraa minhu, kajiepusha, kakaa mbali naye, kamwambia basi acha mimi niondoke, nikuache. Falamma alima dhalika, kama alipojua hivyo, tabarraa minhu, amekalia mbali, kajiepusha, ona hapo asikaya, huyu ndio kishapigwa muhuri. Wabihadha, na kwa sababu hii, taalamu, utajua annahu yajuzu duau bilmaghfirati lilkafiri, inajuzu kumtakia msamaha kafiri, in kusida bihi hidayatahu wa islamahu, ikiwa amekusudiwa ili kuongozwa kwake yule na kusilimu kwake. Ewe Mwenyezi Mungu, kumsamehe kwamba inafaa, unataraji huenda kaongoka, lakini ushaona kitu kama katika kama wewe sema mimi hata sina habari kusema kwamba huyo huwezi kutumia maneno kama hayo, Mungu akakusamehe na kauli zako, wapi sijui nini adui kweli la Mungu. Fa in qutiya bi kufri, ikiwa imekatwa sasa jamaa huyu kafiri, basi fala yajuzu kumwambia maneno kama hayo.
Ndio Mungu akusamehe, Mungu akuhidi wewe. Qawluhu wa a'tazilukum ay artahilu min ardikum, akamwambia naam, wa a'tazilukum wama tad'una, mimi nitawaepuka nyinyi, nitajitenga na nyinyi, kuwaacha nyinyi, nikuacheni na wama tad'una, na vile ambavyo nyinyi mnaviabudu hayo masanamu. Nitaondoka hapa nikuacheni nyinyi na ibada zenu za masanamu. Wa a'tazilukum, na nitawaepuka, nitajitenga kukalia mbali na nyinyi, wama tad'una, na ambavyo mnaviabudu, maana ma taabuduna, taabuduna, ambavyo mnaviabudu, min dunillahi, asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ad'u, zote kwa maana na mimi namwabudu, wa ad'u, na mimi namwabudu Rabbi, Mola wangu, asa, huenda, alla akuna, nisiwe mimi, biduai rabbi, kwa huku kumwabudu Mola wangu, shakia, siwe kama mimi kama ni mwovu. Wa ad'u rabbi, tamuomba na mimi namwabudu Mola wangu, asa alla akuna, huenda mimi nisiwe. Na hii asa akisema Mwenyezi Mungu au nabii yote, kwa maana ya hakika. Sasa sio ile kama taraji, kutaraji na taraji, huenda hapana, bali hii ni hakika. Na mimi asa hakika la kuna biduai, kwamba sitokuwa kwa sababu kumwabudu Mola wangu, biibadati, kumwabudu shakia, mwovu, kama shaqitum biibadati nasam, kama nyinyi mko waovu kwa sababu kuabudu masanamu, mmekuwa watu waovu nyinyi mnaabudu masanamu. Tupo? Naam. Basi atazilukum ay artahilu min ardikum wa biladikum, nitaondoka mimi, nitasafiri kutoka katika ardhi yenu na mji wenu. Waqad fa'ala dhalika, na hakika amefanya hivyo. Sawa hiyo eh. Qawluhu bi an dhahaba, naam. Falamma atazalahum, zama alipokuwa yeye kawaepuka akajitenga nao wale jamaa, baba yake na wale watu wake, wama yaabuduna, na vile ambavyo walikuwa wakiabudu, min dunillahi, asiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi alipokuwa ameepuka? Bi an dhahaba ila al-ardhi al-muqaddasa, akaondoka kule aliko akaenda katika ardhi iliyokuwa tukufu. Enda zake wapi? Kursi. Mfahamu eh? Enda zake Kursi kule. Naam. Alitoka wapi? Ai min Babil, min Babil, akatoka Babil. Babil kwa wapi? Kwa Iraqi. Katoka Babil ila al-ardhi al-muqaddasa, mpaka kaenda zake huko Sham, Kursi huko Jerusalem, kwenye Masjid al-Aqsa kule. Tayib. Wahabna lahu, alipoondoka kwa watu waovu, Mwenyezi Mungu sasa akampa hiba. Wahabna lahu, tukampa yeye ibnaini, watoto wawili, Ishaqa wa Yaqub, Ishaqa na Yaqub. Wa kullan ja'alna nabiyya, na wote hao tumewajalia kwamba ni manabii. Oh, fahari iliyoje na wema ulioje Mwenyezi Mungu kumfanya yeye ni nabii, kisha akamtoa kwenye kero la watu waovu. Alipomtoa tu kule kampa watoto kwanza, na mtu analiwazika kwanza kupata watoto. Wana tu nishaondoka, ameacha familia yangu kule, sasa nitoke, kamruzuku, kampa mke, kapata watoto. Unaona zama Mwenyezi Mungu anavyowafanyia wema manabii wake. Basi wahabna lahu, tukampa yeye ibnaini, watoto wawili, ya anasu bihima, apate kufurahika na kujiliwaza na watoto wake wawili. Mtoto ndio mtu anajiliwaza na watoto wake eh? Mtoto mmoja wadogo wadogo na akiwa wema tena baki wakubwa unajiliwaza na watoto wadogo wadogo unafurahi nao. Ukianza kutoka toka, wakianza kufanya vituko, anza kubebesha. Haya. Akaendelea kusema Ishaqa wa Yaqub, watoto wenyewe ni Ishaqa na Yaqub alayhi salam. Wa kullan, yani minhuma, wote hao katika wawili, ja'alna nabiyya, tumejalia kwamba ni manabii. Tayib. Ya anasu bihima, qawlu ya anasu bihima, yani istufida minhu, imepatikana faida kwa maneno haya, annahu raa Yaqub, kwamba amemwona Yaqub, wa huwa kadhalika, hivyo hivyo.
Lima taqaddam annahu mubashsharun bi Ishaq. Raa Yaqub, kwamba raa Yaqub, Yaqub naye ameota pia, ameona. Yani ameota kwa kadhalika vile vile lima taqaddam, kwa aliyotangulia, annahu mubashshar bi Ishaq, kabashiriwa Ishaq, tumesoma nyuma sio? Yaqub kabashiriwa atapata ya Ishaq. Wa min wara Ishaqa Yaqub. Yani vipi? Wa kadhalika lima taqaddam annahu mubashsharu bi Ishaq, yeye kabashiriwa Ishaq, Nabii Ibrahim kampata mtoto Ishaq, eh? Alafu wa min wara Ishaqa Yaqub, baada ya Ishaqa akaja Yaqub. Nabii Ibrahim alipata watoto wawili, mmoja huku Ishaq kwa mke mwingine na huyu huku Ismaili kwa mke mwingine. Tayib, waqad asha Ibrahim, ameishi Nabii Ibrahim 175 sanatan, miaka 175 umri wake, ameisha na miaka 175. Wa bainahu wa baina Adama alfa sana, baina yake natoka kuwepo wakati Nabii Adam imepita miaka 1000 ndio akaja Nabii Ibrahim. Wa bainahu wa baina Nuhi 1000 sana, baina ya kuondoka Nabii Ibrahim akaja Nabii Nuh imepita miaka 1000. Sawa. Qauluhu Ishaq wa Yaqub khassahuma, Mwenyezi Mungu amewahusisha hao kuwataja, li'annahu sayadhkuru Ismaila bimazaya takhusuhu, atakuja kumtaja huyu Ismail kwa mazaya, kwa mambo ambayo yamemhusu yeye, daraja zake zilizokuwa hasa zake na Ismail alayhi salam. Tayib, nafikiri tukomee hapo, tutakuja kuondoka. Wa wahabna lahum lisalasa, hao watatu, wahabna min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliya. Tutakuja kuondoka hapo, wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliya. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.